Je, Afrika inamaanisha nini kwako? Nakusudia pale jina Afrika linapotajwa, picha gani huja akilini mwako? Je, ni wanawake wa kijijini wakiwa na ndoo za maji vichwani? Je, ni akina baba wakiinamisha migongo yao na kuikakatua ardhi kwa jembe la mkono? Au Wamasai na mifugo yao? Kwa ufupi, Afrika hasa ni ipi? Miji yake mikubwa kama Nairobi, Dar es Salaam, Kampala au kwingineko, au ni vijiji vyake?
Murume mukuru, murume mukuru.
Wakati wakoloni wa Ulaya wanaingia barani Afrika katika miaka ya mwishoni mwa karne ya 19, walikuta jamii ambazo zimeshikana na mila na tamaduni zao vyema, lakini pia zikiwa na mifumo imara ya kimaisha, kisiasa, kijamii na kiuchumi. Walikuta miji mikubwa iliyoendelea kutoka mashariki hadi magharibi, kusini hadi kaskazini. Miji kama Timbuktu kwenye dola ya Mali, magharibi mwa Afrika, Kilwa katika eneo ambalo sasa inaitwa Tanzania, mashariki mwa Afrika, Mpemba mji wa Kongo, Afrika ya Kati, Loango uliopo leo baina ya Angola na Kongo ni miongoni tu kati ya miji zaidi ya 50 ambayo wakati wazungu wanaingia kwa mara ya kwanza waliikuta imeendelea pakubwa sana katika kiwango ambacho hata Ulaya walikuwa hawajakaribia, kwa mujibu wa waandishi kadhaa wa historia ya Afrika kwa mtazamo wa Kiafrika au Afrocentrism. Miji hii na maendeleo yao makubwa ndiyo ilichokuwa kielelezo cha Afrika, kiwakilishi cha nini Afrika inasimamia. Sasa takribani karne mbili baadaye, taswira hii imegeuka. Miji imechukua maana nyingine, vijiji vimechukua mwelekeo mwingine. Na hapa ndipo linapozuka swali kubwa la makala hii: Afrika hasa ni ipi? Profesa Elisio Macamo, mtaalamu wa sosiolojia na mkuu wa idara ya sayansi ya jamii katika chuo kikuu cha Basel, Uswisi, mwenyewe akiwa na asili ya Msumbiji, anaamini kwamba dhana ya kuvigeuza vijiji vya Afrika kuwa ndio kiwakilishi Afrika halisi ni potofu, ingawa ndio inayotumika sana ulimwenguni tangu waingie wakoloni kwenye bara hilo tajiri kwa rasilimali.
Kuna tatizo kwenye kutafiti Afrika vijijini. Daima kumekuwa na tatizo hilo, nalo ni kwamba watu wanaihusisha Afrika vijijini na Afrika halisi. Daima kuna hilo wazo kwamba kuna Afrika fulani mahali fulani, na hiyo utaikuta vijijini, na hivyo maeneo ya mijini yanakuwa yanatengwa kwenye tafiti.
Lakini ukweli ni kuwa dhana hii, hata kama inaweza ikawa imeanzishwa na kushushiwa na mtazamo wa kimagharibi kuhusu taswira ya Afrika, inaonekana kujengeka na kuimarika hata ndani ya vichwa vya Afrika wenyewe. Elis Wacharo kutoka Nairobi, Kenya, na Caroline Kandusi kutoka Arusha, Tanzania, ni vijana wa kisasa wenye mawazo mapana kuhusu ulimwengu, lakini linapokuja suala la nini hasa kinachowakilisha Afrika, majibu yao yanalingana sana dhana hii iliyokwisha kuzoeleka.
Kwangu mimi Afrika inapotajwa nina mtazamo wa continent ambayo ina wingi wa culture, ambapo bado tamaduni bado zinaendelezwa. Sisi kama Afrika bado hatujaacha mila zetu na utamaduni, bado tunazifuata tena kwa sana. Na sisi ni watu ambao bado tunaishi kwa pamoja, watu ambao bado tunatangamana kwa sana.
So mtazamo wangu kuhusu Afrika ni kweli, nadhani sasa hivi watu wengi wakiangalia Afrika kwa nje, ama tuseme Afrika inayoonekana huko nje, mara nyingi ni Afrika ya vijijini, kwa sababu nadhani kwa asilimia kubwa, hata labda tukisema kwamba nani ambaye anabeba mara nyingi ile picha ya kupeleka Afrika, mara nyingi watu waliokuwepo mbali watajifunza kupitia vyombo vya habari kuhusu Afrika, na unakuta kuna nini Afrika? Afrika kuna mbuga za wanyama, Afrika kuna umaskini ulio kama sio mbuga za wanyama na utalii, basi ni umaskini uliokithiri ama vita na vitu kama hivyo.
Akizungumza kwenye mjadala wa chuo kikuu cha Bonn juu ya mjengeko wa kijamii na kiikolojia ya Afrika ijayo, Profesa Michael Bollig, mtaalamu wa anthropolojia, anasema kosa la kuifahamu ni ipi hasa Afrika lina maana kubwa sana kwenye mipango ya dunia kuelekea bara hilo. Mashirika ya kimataifa kama vile Umoja wa Ulaya, Shirika la Fedha la Kimataifa Ulimwenguni IMF na Benki ya Dunia na hata Umoja wa Mataifa yana mwelekeo mmoja tu panapohusika Afrika, nao ni kuwa Afrika ni kijiji.
Afrika inatafsirika kama bara la mizozo, kijiji cha balaa na ufukara, bara ambalo mustakabali wake unapimwa kwa kile kinachoonekana kwenye vijiji vyake na sio kwenye maeneo yake mengine.
Lakini kuna namna gani ya kuweza kuiweka sawa taswira hii ya Afrika? Namna gani unaweza kwa mfano kumfanya mpanga mikakati kwenye shirika la fedha la IMF afikirie maghorofa marefu ya Dar es Salaam wakati anapoiangalia Tanzania na sio mvuvi mnyonge kwenye ziwa Victoria? Kwa sababu kama ambavyo inahojiwa na wataalamu kadhaa, kuiangalia Afrika kwa mtazamo wa kijiji kunaikosesha sehemu muhimu ya Afrika kutupiwa macho, yaani mijini. Profesa makamu wa chuo kikuu cha Basel, Uswisi.
Afrika ya mijini huwa hata haioneshwi kwenye uhalisia wowote. Sisemi ni kosa kutafiti Afrika vijijini, lakini nasema hiyo ndiyo inayoendana na utaalamu wa hapo Ulaya na kuwachagua na kuamua ipi ni Afrika halisi, kwa sababu mnajikuta kwenye kumbi na korido tu.
Afrika imejaliwa mengi, wengi na vingi. Ndilo bara tajiri kabisa ulimwenguni kwa maana rasilimali zake. Bara hili linamiliki 30% ya madini yote ulimwenguni, zikiwemo dhahabu, almasi, uranium, mafuta na gesi. Bahati mbaya, kutokana na ufisadi na utawala mbaya, ndilo bara masikini kuliko yote, ambapo zaidi ya nusu ya watu wake huishi kwa $1 na senti 20 za Kimarekani kwa siku. Kipimo hiki kinatajwa kwamba ni umasikini uliopindukia. Profesa Bowling, mtaalamu wa anthropolojia, anaona pana mambo yanayoifanya taswira hii kubakia kama ilivyo.
With these strongly increasing.
Kuna ongezeko kubwa la maharibiko kwenye mifumo ya maisha, mifumo ya elimu, mifumo ya kisiasa, lakini kuangalia maharibiko hayo tu huwa kunafanya upuuzie ukweli kuwa Afrika pia iko juu kwenye mambo mengine pia mazuri.
Ni kweli kuwa vijiji ndipo kituoni pa kutunzwa utamaduni, mila na jadi za kale, lakini haya pia yalikuwepo miaka 200 nyuma mijini, na bado miji hiyo wakati huo ilikuwa ndicho kielelezo cha Afrika. Hayo kwa mujibu wa Elis Wacharo kutoka Nairobi, Kenya, yangali yanawezekana hadi hivi leo.
Mimi kwangu naweza sema kwamba Afrika ni bara ambalo liko safarini, maanake utapata kwamba kuna wale ambao bado wameshikilia zile tamaduni na kuna wale ambao ni kama wanataka kuacha zile tamaduni. Maanake tamaduni ndio ni nzuri, lakini tukipata zile tamaduni ambazo zinatuacha kwenye giza, tamaduni ambazo zinafanya sisi tubaki nyuma, tutaweza kuziacha.
Afrika inaitwa kuwa bara kijana kabisa ulimwenguni, hasa eneo lake la kusini mwa jangwa la Sahara, ambako zaidi ya 60% ya wakazi wake wana umri ulio chini ya miaka 25. Unapojumlisha yote haya, utajiri wa rasilimali, uwepo wa vijana wengi zaidi na idadi kubwa ya watu, unaikuta Afrika likiwa bara la matumaini makubwa hadi kufikia mwishoni mwa karne hii. Hili kama litakwenda kwenye njia sahihi, litaifanya Afrika kubadili taswira yake, na yumkini miji mikubwa ikawa ndicho kielelezo cha Uafrika kama ilivyokuwa miaka 200 iliyopita. Tena Caroline Kandusi.
Tukirudi kwamba ile Afrika yetu kama bara letu ambayo limejaliwa na rasilimali, bado limejaliwa na uoto wa asili ambalo ni zaidi ya nadhani 80% ya Afrika nzima. Kama hiyo ni Afrika, basi ni budi kwa sisi kuanza kujivunia na kuanza kuikubali. Tusitake kuitafsiri Afrika iweje kwa kuangalia nje wakoje.